Aina ya tisa ya mume ndani ya ndoa: mume mtembezi, visiting husband. Mume ambaye wakati wote hayuko nyumbani, anakuwa kazini au kuzurura. Mume huyu anaweza kukaa mbali na mkewe kwa zaidi ya miaka 3 au zaidi. Anaondoka, mke ana mimba, anarudi mtoto anakula kande. Akirejea watoto huita, mama, kuna mgeni amefika. Akitoka anakutana na baba wa mtoto. Aibu aisee. Anakuja nyumbani kwake kama mgeni anayetembelea nyumba. Hapa kuna wanaume madereva wa magari ya mizigo au mafuta ya masafa marefu nje ya nchi, ndani ya Afrika na kadhalika. Anaenda South Africa, anarudia Kongo, anaenda Kenya, ndipo arudi Tanzania. Kwa mkewe anafanya kupitia usiku mmoja tu, kesho yake anaondoka kwenda Uganda. Mwaka mmoja na nusu mke anaishi bila mume. Panaumiza sana hapa. Wengine ni wanaume wanajeshi, anapelekwa Sudan, akimaliza vita anapelekwa Kongo, miaka 2 bila kuonana na mke wake. Anarudi kwa mkewe siku 2, anapewa oda ya kwenda Somalia. Hapo jua mwaka mwingine unakatika. Lo, kama kuna wanawake wanahitaji huruma sana, basi ni mke wa mwanajeshi. Ni huzuni kwa kweli. Ila kati ya wanawake wanaoishi kwa pesa nyingi ndani ni wenye waume wa namna hii, kwani waume zao huwapa pesa kama sehemu ya kuwafariji kuwa wapo pamoja nao, ila ukaribu unakosekana sana. Utachagua wewe, mahaba au pesa? Sasa kama mwanaume mtembezi ila hana kazi maalum, si mjeshi wala dereva, mambo yanakuwa hivi. Mume kama huyu ni safari za mikoani sana au vijiji na wilaya. Leo Mwanza, wiki ijayo Dar, next Mbeya. Akitoka hapo anapitia nyumbani, anapoamka asubuhi mguu na njia Dodoma, miezi 6 baadaye Zanzibar. Usiniulize nauli anachukua wapi, ni amri tu. Mke wangu nitumie 100,000 hapo. Akiulizwa ya nini, naye anauliza aliyekufundisha kumhoji mumeo nani? Kama amekuhurumia sana atakujibu kuna mchongo na ufuatilia. Mpaka leo bado sijajua. Mume kama huyu anakuwa ni mwanachama wa UWABATA? Maana ukisikia mwanaume anasema kuna hela naisikilizia, hapo jua kumekucha, UWABATA ndani ya mjengo. Mara nyingi mama ndiye anajua mahitaji ya watoto au matatizo ya watoto. Baba huyu hana habari juu ya matatizo ya watoto au mke wake. Mara nyingi huko matembezini, kila kituo anakuwa na mchepuko. Kama ni dereva, basi kuanzia South Africa, Congo na Kenya, yeye ni kula dodo tu. Hawa mabwana da. Baadhi ya wanaume wa aina hii huoa mara mbili. Anaoa kwao, anapofika ugenini akalowea miaka kuanzia 3, basi anaoa tena. Unajua you are the only one, kumbe jamaa amekubadi juu ya ndoa nyingine. Na huwa hawana haraka kukupeleka kwao, au anakuambia yeye ni yatima na ametelekezwa, nawe unaingia ulingoni. Unapokuja kugundua ana mke, umeshalegezwa kizazi mara 3. Da. Kama ni mjeshi, unakuta jeshini anaka mwanamke, tena wajeshi mahandsome bana. Huko vitani nako kaa chonjo, maana si haba. Nchi yenye vita, mwanamke mwambie ukiwa na mimi au hata kuua, watakuogopa, nitakulinda. Basi hapo moyo wa mtu unatua kwa mjeshi, anakuwa baba la baba. Vita ikiisha, kwa heri. Sasa sikiliza, angalia vizuri, huyo wako pengine ni mtembezi, kaacha familia yake kwao. Nenda mdadisi kipumbavu kama hujavunjwa koromeo. Mke wa mume huyu, amini umeshabeba jukumu, hauna wa kumwachia. Linda watoto na jiheshimu sana, la sivyo udhaifu wa upweke wako utatumika vibaya na wanaume wengine. Alafu kama bado haujaolewa, na kushauri mjeshi akaoe kwa mjeshi mwenzake, kwa sababu wao saikolojia zao zinafanana, kwamba wanajua kuwa pamoja kwao ni mara chache. Ila kama ukiona unaweza kuishi miaka 2 mume hayupo ndani, basi sawa, kazi iendelee. Next, namba 10, aina ya mwisho hiyo. Ukikosa na hapo da, basi mimi na wewe tutakuwa single mpaka kieleweke. Kila la heri, bye bye.